Baada ya kusikia kwamba Liwale haiingiliki wala haifikiki, alitutuma kuja kuhakikisha tunarudisha mawasiliano ya barabara na madaraja. Tulifika juzi na kuanzia juzi mpaka hivi sasa hatujabanduka Liwale.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameipongeza timu ya wataalam kutoka Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara nchini TANROADS kwa kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha anarejesha mawasiliano ya barabara ya Liwale Nangurukuru ambayo imeanza kupitika. Waziri Bashungwa ameeleza hayo Machi 8, 2024 mkoani Lindi wakati akikagua urejeshwaji wa miundombinu ya barabara na madaraja kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha barabara kuu na madaraja yanayounganisha wilaya Liwale na maeneo mengine kufungwa.
Lakini kushukuru vijana, tunafurahi mnavyoaminiwa, muaminike. Lakini pia kwenye kazi bora uchezee mshahara kuliko kazi za umma. Hata watu ambao unawatuma wasimame kwa niaba yako, take care. Sasa nafurahi nimekuta umejialign vizuri na uendelee hivyo. Kazi ifanya nzuri hapa. Hata siku nyingine nikiona kampuni yako najua ndio yule kijana alitusaidia na wanaliwale. Hivyo ndo namna ya kujenga profile ya kampuni. Usilete watu wa ajabu ajabu hapa. Tumeelewana ndugu yangu. Mheshimiwa Rais, kama nilivyowaambia wanaliwale, baada ya kusikia kwamba Liwale haiingiliki wala haifikiki, alitutuma kuja kuhakikisha tunarudisha mawasiliano ya barabara na madaraja. Tulifika juzi na kuanzia juzi mpaka hivi sasa hatujabanduka Liwale. Niendelee kumhakikishia Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ujenzi na taasisi yake ya TANROADS hatutamwangusha, na tuendelee kumthibitishia pamoja na Watanzania hatutawaangusha katika majukumu haya ambayo Mheshimiwa Rais ametukabidhi, tumsaidie kuwahudumia Watanzania. Leo hii nimefurahi hapa tuko eneo la Mlowoka, wilaya ya Liwale, ambako ndipo palikuwa na shida kubwa. Barabara ya kutoka Nangurukuru upande wa Kilwa kuingia Liwale ilikuwa haipitiki toka Februari 29. Lakini leo hii ni shukuru sana, hatujamwangusha Mheshimiwa Rais, na hii imekuwa ni teamwork. Kwa hiyo si mimi bali ni timu ambayo kila mmoja wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama yetu Zainab Telack, kamati ya usalama ya mkoa, viongozi wetu wa chama mkoa, lakini ngazi ya wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wetu wa chama, mwenyekiti wa wilaya, katibu, wazee wetu wajumbe wa kamati ya siasa, kamati ya usalama ya wilaya, ni tuwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmetupatia katika kuhakikisha mawasiliano ya barabara hii ya Nangurukuru Liwale yanarudi. Wote ambao mmeshiriki na mimi katika ziara hii kutoka wizarani na TANROADS, nawashukuru sana, hamjaniangusha. Maelekezo ambayo ninayatoa sasa hivi, tumefungua barabara Liwale na Nangurukuru inapitika sasa. Maelekezo ambayo ninayaacha site ni Nangurukuru mpaka Liwale tumeweka wakandarasi watatu, kila mmoja tumempa kipande. Sasa hivi sio tu kurudisha mawasiliano, ni barabara ipitike vizuri. Na wanaliwale mnaniambia zamani mabasi yalikuwa yanatoka Dar es Salaam kuja Liwale kufika kwenye saa 8 saa 9 yameshafika. Sasa ndio kipimo nawaachia wahandisi na mkandarasi. Nataka barabara hii itengenezwe kwa viwango ambavyo wanaliwale kama walivyokuwa wakisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Liwale kufika kwenye saa 9 mabasi yamefika, basi barabara hii irudi kwenye viwango hivyo. Mtendaji wa mkurugenzi wa matengenezo, tunakuachia jukumu hilo. Mtendaji mkuu wa TANROADS, simamia hilo liweze kufanyika ipasavyo. Mkandarasi nakushukuru, naona jitihada baada ya juzi, naona kuna maboresho makubwa yamefanyika. Kwa hiyo nikupongeze, nimeshakwambia pale mnapopewa fursa na serikali yenu na tuna mkakati wa kuwezesha makandarasi wazawa, tumieni hiyo fursa vizuri. Mheshimu taaluma ambayo inawapa riziki pamoja na wale ambao mnawaajiri.
Chezeeni mshahara mnaopewa kwenye ukandarasi, lakini sio fedha za Watanzania za walipa kodi ambazo zinakuja kutengeneza mabarabara haya. Kwa hiyo nikupongeze kwa maboresho ambayo yamefanyika hapa, na kupitia kwako niendelee kutoa wito kwa wakandarasi wote nchini waendelee kutanguliza maslahi ya nchi mbele. Wakandarasi muendelee kuwa wazalendo, na ERB pamoja na CRB naendelea kutoa maelekezo. Ninataka msimamie hii taaluma. Regional managers, mnaposaini mikataba, iwe ni barabara za matengenezo za mikoa au mtendaji mkuu unaposaini mikataba ya miradi ya kitaifa, simamieni maeneo ambayo yako kwenye mikataba. Mkandarasi anapokuwa site lazima ujiridhishe watumishi ambao wanasimamia ile barabara wana taaluma hiyo ya kusimamia hiyo miradi. Bila hiyo, nitakapokuja nikakuta tofauti, tunapotimuana site tusilaumiane. Hili jambo nitaendelea kulisimamia mpaka hii sekta ya ujenzi isimamie taaluma zake. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu msikivu. Na leo hii tarehe 8 mwezi wa 3 tukiwa Liwale na ni siku ya wanawake duniani, basi nitumie nafasi hii kumpongeza sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri. Na leo siku ya wanawake duniani, yeye pamoja na wanawake wote wa Tanzania pamoja na wanawake wote duniani tunawapongeza kwa siku yao ya leo. Hongereni sana wakina mama.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.